Jawazu idadi alkafni walqabri. Sasa anasema inajuzu kuandaa sanda mwenyewe na kaburi lako kabla almauti. Inafaa kuandaa kutayarisha sanda yako mwenyewe na kaburi ukaliandaa kabla hujafa, yajuzu. Lakini sisi leo kwa sababu tunapenda kuishi, unaona kenda nikitafuta sana nikajiwekea, si ndo najiapiza kufa tena tena na kaburi pia niandae kabisa. Inajuzu. Tena shekhi wangu, kwa kipindi chetu cha sasa, yani yajuzu zaidi mimi nataka kusema kuliko kipindi cha nyuma kilichopita, kwa sababu ya ule utaratibu wetu tuliokiuka suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maiti kikawaida hatakiwi kuchangiwa sanda, tufahamiana eh? Kisheria maiti hatakiwi kuchangiwa sanda, na sio sanda tu, vile vizikwa vyote kisheria hatakiwi, atakiwa ajizike mwenyewe. Lakini leo tutachangishana tena, baya zaidi, mpaka wale ambao pengine wala hawahusiki na marehemu wamekuja msibani, basi kofia itatembezwa huko. Tupo eh? Sina maana kwamba ni haramu, tushaona kwamba inapaswa wale kuwasaidia nani marehemu, lakini je, kile kinachochangwa usije ukashangaa pia kikanunuliwa sanda yako, au ndio ikalipiwa sanda yako wewe, na vizikwa vyote vikatoka kwenye zile pesa ambazo watu wamekuja kuchangia. Hii si kitu kinachokubalika katika Uislamu. Kama itakubalika mimbabi dharura, iwe kwamba tena hakuna wale wakichanga wachange kula tu. Tuko pamoja eh? Wachange nini? Kula, lakini si vizikwa. Vizikwa unatakiwa ujizike mwenyewe. Sasa utakapoandaa sanda yako kabisa, utaepusha kuja kuchangiwa sanda. Jamani, maiti anajisikia idhilali kweli kweli, ibakie ndo basi kesha kufa tu, ingepata uwezo wa kunyanyuka akaja juu duniani, shekhe wangu, nguo zenu ingekupeni wenyewe. Anasumbuka sana mpaka nguo basi, kitambaa ambacho pengine thamani yake hata haifiki hata 20,000, kama yafika ni 20,000 au 30,000, na uwezo si kwamba mwenyewe hana, kaacha vitu, tunachangishana. Kwa hiyo kuepuka hili, we ukijiwekea sanda yako kabisa, utakuwa umejiepusha kuchangiwa changiwa sanda na kuja kusikitika kaburini kwako, ukabakia wanyongeka na hakuna tena wa kukusikia. Wa kukusikia hayupo, labda itokezee Allah akupe hidaya, na hii si sana. Wapo ambao wasikitika mpaka wanakwenda katika ndoto kwa watu wao. Saa nyingine unakuja kumuona maiti wako kakujia amevaa nguo mbovu, tuko pamoja, halafu amekuja mnyonge. Wenda usitafute tafsiri wewe, nguo mbovu maana yake mmempa sanda, mmemchangia, wakati mwenyewe pengine ana sanda yake. Sasa pengine maiti kaja hivyo tena tena, na huyo aliyejiwa awe ni mtu mshughulikiaji, apite kuuliza na huku na huku mpaka aambiwe ende akalipe. Hiyo ni nadra, usisubiri mpaka yatokee hayo, haiwezi kutokea kwa kila mtu. Inafaa kujiandalia sanda yako. Wazee wetu walikuwa wanajiandalia sanda, ila wao walikuwa wakijiandalia sanda kwa utaratibu huu, walikuwa hawanunui kitambaa. Tuko pamoja eh? Wengine anakwambia, kwa mfano kina mama zetu waliotangulia huko nyuma, utamkuta mtu ana hirini yake ya dhahabu au kidani chake au pete yake, anawaambia watu, jamani, hii ndiyo nini sanda yangu. Wakifanya hivyo
Ule mkeka
eh?
mkeka huyo.
Mpaka mkeka mwingine anasema jamani, mkeka wangu huu. Walikuwa na akili sana wale. Sisi twajifanya tuna akili, kumbe hamna kitu, sifuri. Kwa ina maana yule Watu wanapozika watatoa pesa zao wakanunue visanda, wakanunue vinavyopaswa, lakini wakishamaliza wanakwenda kuuza kile, wanajilipa pesa zao. Pale maiti kajizika mwenyewe. Lakini leo wewe kama utakuwa ni mwana, ni mfiwa, ukaling'ang'ania hili, utaonekanwa mwanga, huna huruma, huna imani ya maiti wako. Hebu kwa mfano tuchukulie mfano, mtu kafiliwa na mama yake, na mama kaacha vidani vyake anavyo, pengine anayo herini yake ya dhahabu, tuko pamoja eh? Halafu we pengine ukawa ni mtoto wa huyo mama, kwa kuwa maziko yataka haraka haraka, hutokwenda kwenda ukaenda ukanadisha dhahabu. Wewe pesa unayo utasimamia, halafu uje useme jamani, ikauzwe mpewe pesa zangu. Utaonekana vipi? Utaonekana mwanga, anadai ndio nini bwana? Hata baada ya muda kasimama, hata hana haya, asema alipwe pesa yake. Utaonekana wa ajabu wewe. Kumbe wala si wa ajabu, lakini ndio wale waliosema Mtume, bada alislam gharib wa sayaudu gharib kama bada, tuba lilghuraba. Anasema furaha na bishara njema kwa wale watakaoonekana wageni katika dini, wataonekana wa ajabu. Ndio akina huyu ataonekana wa ajabu, kumbe yuko kwenye sheria. Kwa hiyo inajuzu kujiandalia sana na kaburi kabla almaut. Sasa hili kaburi kidogo kuna khilafu, wengine kidogo wameona tayari kabla almauti. Qala al-Bukhari, amesema Imam Bukhari katika kitabu chake ameweka mlango mzima akasema hivi, babu, mlango huu, man istaadda al-kafna, utazungumzia kwa yule mwenye kujiandalia sanda, fi zamani nabii, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, falan yunkar alayhi, na walijiandalia sanda na Mtume hakuwakataza, hakuwakemea. Asema waruya, ikapokelewa an Sahali, kutoka kwa Sahali radhiyallahu anhu, anna mra'atan, kwamba kuna mama mmoja, jaat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja kwa Mtume rehema na yake, biburdatin, amekuja na guo mansujatin, limefumwa, fiha, ndani yake, hashiyatiha, kwenye zile pembe zake nne, limefumwa mle kwenye pembe. Bwana Sahali aliposimulia mpaka hapa, akawauliza wanaowasimulia, atadruna mal burda, mnajua nini burda? Nimesema kaja na burda, burda mnajua nini? Kalu, wakasema shamla, shamla, burda ni shamla, ni guo moja refu refu hivi. Kala naam, akasema ndio. Qalat, huyu mama alipokuja akasema, nasajtuha biyadayya, nimelifuma kwa mikono yangu mwenyewe miwili. Fajiitu, nimekuja nalo hapa kwa Mtume, liaksuha, ili nimpe Mtume, nimgawie yeye. Tuko pamoja? Basi fa akhadhaha, Mtume akalichukua lile nabii lile guo, muhtajan ilaiha, akiwa analihitajia, maana ni zuri. Fakharaja ilaina, anasema Bwana Sal alipopewa akatoka nalo kwetu, kalipiga kalivaa kama ni seruni, kapiga msuli. Wa innaha izarahu, na ufupi hilo likawa kama ni izari yake, ni msuli wake. Basi alipotoka kuja nalo kwetu, fahasanaha fulanu, kuna bwana fulani akaanza kulipenda, akaanza nzuri hilo, yani akaanza kuliomba kiishara, maana kuna watu waomba kiishara. Anaanza mtu, sheikh, umenunua wapi? Sasa nikiona na kununua na wewe vipi? Kumbe aliomba tu, mimi kama hili nikilipata, akuomba ujanja, basi chukua hili. Kwa anasema kuna fulani bwana fulani akaanza kulipenda naye, fahasanaha fulanu, fakala, akasema iksiniha, anamwambia yule mama nipe mie, ma ahsanaha, ni nzuri sana ile nguo. Qala alqaum, watu wakamwambia alikuwa ma ahsant, bwana wewe halijakupendeza, halijakupendeza kabisa, wala si zuri. Kwa nini? Labisa nabii, ili nguo kalivaa Mtume, wewe wataka upewe wakati Mtume kesha kwa Mtume, uzuri huo ukoaje? Tena muhtaja na ila Mtume kalivaa akiwa mwenyewe analihitaji, wasema upewe wewe, yawaje mambo kama hayo? Hapo hakuna uzuri. Tuko pamoja?
Thumma saaltuhu, anasema kisha nikaliomba mie. Sahali sema na mimi nikaomba mimi kumuomba mtume sasa, si ndo kapewa? Anasema wa alimtu, na mimi niliomba nikiwa najua annahu, kwamba mtume la yaruddu. Mtume kawaida ukimuomba hakurejeshi, hana tabia kumuomba kitu hata kama anakihitaji yeye hukupa tu. Unajua nikimuomba jamani. Kala, akasema inni wallahi, hakika mimi nakuwapia na Allah, ma saaltuhu, sikuliomba guo hili lialbisaha, kwa ajili ya kwenda kulivaa, la, lakini innama, si vinginevyo, saaltuhu, nimeliomba litakuna kafni, ili nikaliweke kwa ajili ya sanda yangu. Tumekeshalivaa bwana, iwe sanda yangu. Kala Sahal, akasema Sahal, fakana kafnuhu, basi likawa ndio sanda yake kweli. Maana mtume kawaida ukiomba akampa. Kwa tayari na maana jamaa kaliomba guo akaliandaa kwamba ni sanda yake tayari, kuonyesha kwamba inafaa kuandaa nini sanda hata kama hujafa. Kala alhafidhu, akasema hafidhu muallakan, katika hali ya kuitolea taaliki sherehe ala tarjuma, kwenye ile mlango wa tarjuma, maelezo yake, kichwa cha habari. Akasema wa innama, hakika si vinginevyo, qayyada, amefungia, ametia takyidi ay al-Bukhari, yani Imam Bukhari, tarjuma, ameweka tarjuma kichwa cha habari bidhalika, kwa kile tulichokisoma kwamba babu man istaadda al-kafna fi zamani nabii, ameweka kichwa cha habari kile, ayani bikaulihi, kwenye ile kauli yake aliposema falam yunkar, kwamba hakukatazwa yule aliyefanya hivyo. Kwa lengo gani? Na maana yake hiyo liushira, ili linaashiria ila anna al-inkar, kwamba kule kukatazwa alladhi wakaa min asahaba, kulikotokea kwa sababu ile akaona wewe si zuri, si alikatazwa yule mmoja, alikatazwa kana ala sahabi, ni kwa ajili ya yule sahaba fi talabil burda, alipolitaka lile guo yeye kama alikatazwa kuliomba yeye kwa ajili ya kwamba mtume keshalivaa kwenda kulivaa tu, lakini halikuja katazwa kwa yule aliyetaka kulifanya sana. Falamma akhbarahum biudhrihi, alipowaeleza udhuru wake kwamba jamani, yeye mimi nalitaka hili kwa ajili ya sanda, lam yunkaru dhalika, hawakumkatazalia tena alaihi. Sasa hiyo fayustafadu minhu, inafidisha maana yake jawazi tahsili, kwamba inajuzu mtu kutafuta makile ambacho la budda minhu, ambacho hakuna budi lazima kipatikane lilmayiti, kwa maiti. Kama nini? Min kafni, kama vile sanda, wa nahuhu, na mengineyo, fi hali hayatihi, kuyatafuta hayo katika hali ya uhai wake.